Sasa leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea madhara ya kupaka mate ukeni. Naam, madhara ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Naam, imekuwa fashion siku hizi kwa vijana wa kisasa kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Karibu sana. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati uweze kuwaambuambua mawili matatu. Naam, na moja kwa moja tuanze kuangazia Chakula cha Ubongo hapa, madhara ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Sasa kabla sijaanza na madhara, nianze kuelezea kazi ya mate kinywani. Naam, na kusogezea madhara ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Sasa kabla sijaanza na madhara, tuanze kuangazia kwa pamoja kazi ya mate kinywani. Kwa ujumla, mate ni mchanganyiko wa maji, uteute na kimeng'enya kinachofahamika kama salivary amylase. Kazi ya maji hayo yaliyo katika mate ni kuyeyusha chakula kinywani. Kazi ya ute uliopo katika mate ni kulainisha chakula kiwe rahisi kumeza. Kazi ya kimeng'enya, yaani salivary amylase, ni kubadili wanga, yaani carbohydrate, kuwa sukari rahisi. Kwa hiyo tunaona kabisa kazi kubwa ya mate ni kumeng'enya chakula. Naam, ni kimeng'enya cha chakula. Kinywa cha binadamu kimeundwa na mamia ya bakteria ambao ni rafiki kwa afya ya kinywa. Naam, mdomo wa binadamu yaani kinywa kimeundwa na mamia ya bakteria, bakteria ambao ni rafiki kwa afya ya kinywa. Pia katika mfumo wa uzazi wa wanawake kuna aina ya bakteria pamoja na fungus ambao ni rafiki kwa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Naam, kuna mambo mawili hapa. Mate yanapokuwa mdomoni, kwenye mdomo yaani kwenye kinywa, kuna bakteria wengi tu, bakteria ambao rafiki kwa ajili ya afya ya kinywa. Vivyo hivyo katika mfumo wa uzazi wa wanawake kuna aina ya bakteria wengi tu, bakteria ambao ni rafiki kwa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sasa mate yanapoingia ukeni, tatizo linakujaje? Shida inatokea vipi? Unapochukua mate na kuyaweka katika uke wa mwanamke, unahamisha bakteria wanaopatikana katika mdomo na kuwapeleka katika uke. Kumbuka, hao ni aina tofauti za bakteria, hivyo hawawezi kuishi pamoja. Matokeo yake ukinzana, yaani huanza kukinzana ama kupigana, na mwisho wa siku husababisha aidha bakteria wageni au wenyeji kudhoofika. Naam, katika huko kukinzana, aidha bakteria wa mdomoni au bakteria wa ukeni, mmojawapo atashindwa, na mmoja akishindwa huanza kudhoofika. Bakteria wenyeji wanapodhoofika, yaani bakteria wa ukeni wanapodhoofika, hufanya bakteria wageni kutawala eneo hilo. Na kwa kuwa bakteria hao sio eneo lao hilo, kwa kuishi kwao hapo huanza kuleta madhara makubwa katika uke na kupelekea aina mbalimbali za maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Bakteria wa kinywani wanapoenda ukeni na wakafanikiwa kuwazidi nguvu bakteria wa ukeni, bakteria wa ukeni watakufa, watabakia bakteria wa kinywani, bakteria ambao sio rafiki katika via vya uzazi vya mwanamke. Na hapo ndipo tatizo linapoanza kutokea. Pia bakteria hao wakati mwingine huweza kuzoeana na kuzaa bakteria ambao ni chotara, bakteria ambao huwa wanaweza kuwa wapole au wanaweza kuwa wakali. Sasa wakiwa wakali husababisha madhara makubwa, wakati mwingine hupelekea mwanamke kupata kansa ya kizazi, hupelekea mwanamke kupata uvimbe na hupelekea pia mwanamke kupata magonjwa mengine ya mfumo wa uzazi. Kwa wanaume pia kwao ina madhara. Anapoingiza fangasi wa ukeni katika mdomo wake, baadhi ya wanaume hupata fangasi, baadhi yao midomo yao ubabuka. Na ndio maana sio ajabu siku hizi kukuta baadhi ya wanaume midomo yao imebabuka. Ujue tayari hapo fangasi wa ukeni waliingia kinywani wakaleta matatizo. Japo sio wote, lakini baadhi yao ukumbwa na hayo matatizo. Bila shaka utakuwa umepata mawili matatu madhara ya mate ya kinywani kwenda ukeni. Hii ni kote kote. Mate ya mwanaume yanapokwenda ukeni, mwanamke anapata magonjwa mbalimbali ikiwemo kansa ya kizazi, uvimbe na magonjwa mengine. Lakini vivyo hivyo kwa mwanaume, bakteria waliopo ukeni wanapoingia katika mdomo wa mwanaume, naye pia anapata madhara. Wako baadhi yao hupata vidonda vya koo, hupata kansa ya koo, na wengine midomo yao hubabuka. Mimi nimekusogezea mawili matatu. Mwisho wa siku wewe ndiye ambaye utaamua. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Fredi.